Yo, tuko na Joseph Mbilinyi, Mr. Two Sugu, jina lake ni kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, nazungumzia muziki wa Tanzania kwa ujumla. Hongera sana Mr. Two Sugu Joseph Mbilinyi kwa hii movement ambayo unaifanya Bongo Flava Hanas.
Asante sana, asante sana East Africa, asante sana.
Nataka nipate idea kwanza, ilikuwa vipi mpaka umekuja na hili wazo na bring wasanii tofauti na wewe. Unajua kwa mtu mwingine angesema kwa sababu mimi ya kwangu naanza na mimi mwenyewe kuperform, lakini unatoa platform pia kwa wasanii wengine.
Mimi si nishaanza na kubwa ile niliyofanya Serena, wakati naazimisha miaka 30 kwenye game, tulifanya concert kubwa pale Serena ambapo tulimwalika Mheshimiwa Rais na akashiriki na sisi. Ile ilikuwa ni heshima kubwa sana kwangu, na kusema ukweli hata wazo hili somehow lilianzia pale. Baada ya mimi kupata ile heshima, nikaona the feeling, Wakongwe wakaanza kunicheki kwamba bana vipi, yeah, that's good na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikaonekana kwamba baadaye nikawaza, nikaona kwamba inabidi nifanye kitu sasa kwa ajili yao, kwa ajili ya wakongwe, kwa ajili ya sisi, kwa ajili ya game. Ndio likaja hili wazo, nikalipeleka kwenye timu yangu ya Dewaka World, tukalichakata, hatimaye tukaja na plani, ndio tukaanza na Bongo Flava Honors season 1 Januari pale akatufungulia Dully Sykes, tukafanya season ya kwanza vizuri kabisa, tumemaliza. Sasa hivi tuko season ya pili, nia ikiwa ni kuwatambua na kuwaheshimisha watu waliochonga barabara kwa ajili ya mziki huu wa Bongo Flava ambao sasa hivi unatoa ajira kwa mamia kama sio maelfu ya vijana. Yeah.
Mimi naamini Joseph Mbilinyi ukiniambia biti bora ya muda wote kwenye muziki wa hip hop nitataja ngoma yako ya Moto Chini. Ningependa kufahamu labda kwa wasanii wa kizazi hichi cha sasa hivi, ungesema bwana mmoja airudie kuifanya au atumie ile biti achane kwenye ile ngoma, ungemchagua msanii gani wa sasa hivi wa hip hop?
Actually tulishafanya challenge fulani hivi, watu wakatoa remix, washikaji wengi wengi waliingia vijana, lakini baadaye kina Maxi wakaua wakashinda, na ikatoka ile remix na ilipokelewa vizuri na ilipendwa sana. Yep.
Nice. Umepigana vita nyingi sana, vita ya muziki umepigana, vita ya siasa umepigana, na vita nyingine ambazo sisi hatuzijui. Labda kwa msanii ambaye anakutazama kama Mr. Two Sugu, legend na icon wa muziki wa Tanzania, ungependa ajifunze nini kupitia jina lako kwenye muziki au ajifunze nini kupitia wewe?
Kujiamini, be true to yourself, yani usijidanganye, usijipe imani, penda unachofanya, kuwa na nidhamu, kuwa mkweli. Yeah.
Vyeni vyeni vingi original, unavaa kabisa original, ndo mtu wa kwanza kuvaa mambo. Unaonaga sana posti zako nyingi, ukitutambia sisi vijana tutafute hela tuvae vitu kama hivi original.
Siwatambii na wa encourage, siwatambii na wa encourage. Kwa hiyo ndio maana unakuta vitu flavor za Instagram ambako ndo kuna hizo mambo huwezi kuzikuta kwenye posti zangu za Twitter. Kwa hiyo issue zangu za politics, issue zangu serious, issue zangu zingine zote ziko Twitter, lakini kule Instagram najua audience ya kule inataka nini. Na mimi ni hip hop. Hip hop ni masuala yote ya ku floss, na wengine wanaita ku brag, lakini haiwi ku brag kama unacho, una brag kama hauna. Wasi washakwambia kwamba it ain't bragging if you have it, it is not bragging if you got it. Kwa hiyo vile hivi vitu tunavyo, hatu brag wala hatuwatambii. Tunachofanya ni kwa encourage kwamba haya mambo yanawezekana, kwa sababu asilimia kubwa ya hawa mayanki maisha wanayoishi na sisi ndo tulikotoka huko. Kwa hiyo tunawaambia kwamba hey, look at me, hivi vitu vinawezekana. Nilikuwa kama wewe, leo niko hapa. Kwa hiyo hapo ulipo unaweza kuwa kama mimi kesho, usiogope. Yeah.
Thanks for your time.
Asante, asante sana.